Kelvin Kijili kuondoka Simba kaenda Singida Black Stars. Nafasi anayocheza unaiona anaenda kupata na namba moja kwa moja kwenye kikosi cha Black Stars ambacho kimejipambanua zaidi.
Kuelekea Kevin kuelekea Singida Black Star inaweza ikawa pia ni nafasi yake nyingine pia ya kwenda kujiuliza, na then timu zingine pia zinaweza zikamuona kubwa kwa sababu kacheza Simba.
Shirikisho moja ya mabeki umri miaka 21 Bala Musa Conte.
Yeah. Yeah. Conte.
Kwa hiyo tunaona tayari tuna Conte ambaye akifanikiwa kuja ndani ya ligi ya Tanzania labda Simba akaweza kumpata, lakini kwenye kumtafuta huko na Yanga nao wametia mkono.
Yeah.
Unamwona Mo Dewji au GSM anaweza akawini hili dili?
Mchezaji yeyote siku zote anatamani kucheza timu yenye mafanikio.
Wengi wakidai kwamba tatizo lipo kwa mwenyekiti ambaye ni Mangungu.
Mimi siwezi mlaumu Mangungu kwa sababu Mangungu hachezi. Yaani masuala ya Mangungu na wachezaji sijui timu kutokufanya vizuri, mimi sidhani kama ni sahihi kumpa lawama mzee wetu.
Karibu tena mwanamichezo ndani ya FGA TV, lakini mfuatiliaji wa kipindi cha Sport Recap, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu, kwani hapa unapata madini yote ya kimichezo ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kwenye upande wa kitaifa, tunaenda kuongelea masuala mazima ya usajili. Kama tunavyojua ligi imetamatika na sasa hivi vilabu mbalimbali vya NBC vinaenda kufanya usajili. Nani anaenda wapi, nani anaenda wapi, lakini nani ametoka na anakwenda wapi, utajua hapa hapa ndani ya Sport Recap ambayo inakujia moja kwa moja ndani ya TV yako ya FGA TV. Nikukaribishe, ninayekuendesha kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini leo nipo na Captain Mushi, Joakim Mushi, ambaye atakuhakikishia wewe mtazamaji unapata madini yote kwa undani zaidi kuelekea usajili, timu hii na msajili huu kwa sababu gani na ataenda kudeliver kile kitu ambacho kinatakiwa. Twende break fupi, tukirejea tunaenda kuanza taarifa zetu kiundani zaidi. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, lakini mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa cha Sport Recap, na kubwa zaidi bwana Joakim Mushi, habari za nyumbani kwanza?
Naam. Na nzuri.
Uko poa?
Na niko poa.
Familia?
Mungu ni mwema.
Karibu tena kwenye studio za FGA TV.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Ligi imeisha, sajili tunaona vilabu mbalimbali vinaendelea kufanya usajili, lakini kuna baadhi yao wapo kimya kidogo.
Naam. Yeah. Sahihi.
Tukimwongelea Simba, labda anafanya sajili kimya kimya au vipi?
Sahihi.
Lakini pia tumeona wachezaji ambao wameondoka ndani ya Simba, kuna Fabrice Ngoma, unamtaja Valentino Nouma, Aweso naye inaonekana naye hata salia kwenye kikosi.
Valentino Nouma. Yeah.
Kwa hiyo unaona basi kuna wale wachezaji ambao walivyosajiliwa tuliwapa matumaini, lakini mwisho wa huu msimu hivyo.
Yeah, sahihi.
Kelvin Kijili kuondoka Simba kaenda Singida Black Stars. Nafasi anayocheza unaiona anaenda kupata na namba moja kwa moja kwenye kikosi cha Black Stars ambacho kimejipambanua zaidi.
Maisha ya mchezaji ni popote na yeye kuelekea Kevin kuelekea Singida Black Star inaweza ikawa pia ni nafasi yake nyingine pia ya kwenda kujiuliza, na then timu zingine pia zinaweza zikamuona kubwa kwa sababu kacheza Simba, bado kuna timu nyingine kubwa zinaweza zikamuona. Hata pia Singida ambapo kaenda ni timu kubwa, ila unaangalia nafasi yake ndani ya Singida, je, ipo? Unaangalia position ambayo anacheza yeye Kevin ni fullback. Anasifika kwenye mbio. Ila unapokuja Singida Black Star wana mtu pale Kofi, unajua uwezo wake na tumeona jinsi alivyoonyesha.
Yes.
Kwa hiyo ni sehemu nyingine pia ya yeye kwenda kuonyesha je anaweza ku prove wrong mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba, kwa sababu tumeona hii ilitokea kwa Israel Mwenda, aliondoka pale Simba alikuwa hana nafasi, ila akaenda Singida japokuwa hajacheza, ila karudi tena timu kubwa.
Yes.
Tunaona kitu ambacho anakifanya na Israel sasa hivi unapozungumzia mafullback wazuri wa kulia, hutoacha kumtaja Israel. Kwa hiyo kwa Kevin Kijili kuondoka Simba ni sahihi, kwa sababu mchezaji ili thamani yako iendelee kupanda ni unapokuwa unacheza, ila unapokuwa unachezea benchi hakuna mtu ambaye anaweza kukumbuka.
Huwezi acha kumtaja. Hauwezi kuonekana. Kwa maana hiyo Mushi, naweza nikasema kwa jinsi ambavyo umeongea, kwa maana wachezaji wanapoenda kwenye hizi timu kubwa za Simba na Yanga waangalie upatikanaji wa nafasi kwenye upande wao wanaocheza, kwa maana wasikurupuke tu kwenda naenda nacheza Simba jina kubwa au nacheza Yanga nini, waangalie, je, nitapata nafasi?
Naam.
Kwa mfano mzuri Kijili pia umemtolea Israel Mwenda na wengine ambao tunawaona wamesugua benchi.
Naam, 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 naam. Sahihi, sahihi. Ujue cha kwanza Neema ambacho inabidi tukijue Watanzania au Waafrika, cha kwanza sisi maisha yetu ni magumu. Familia zetu zinatoka kwenye maisha magumu. Kwa hiyo unapopata ofa ya kwenda Simba, kwenda Yanga, unajua. Yaani hata ukipata misimu miwili unatengeneza maisha.
Ni kweli.
Haitojalisha wapo wachezaji ambao unaona kabisa wapo Simba hawachezi. Unaweza kumuongezea mtu kama, unaweza kumzungumzia mtu kama Dennis Nkane yupo Yanga Afrika ila hachezi, ila familia yake ina, sijui unanielewa.
Inaishi vizuri.
Mtu kama Duchu anapata nafasi ndogo lakini familia yake na maisha yake.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes mchezaji anatoka timu ambayo anapata nafasi kwenda timu ambayo anajua sitopata nafasi kwa sababu tu ya kutengeneza maisha. Kwa hiyo mimi si wazuii wala siwezi mlaumu eti kwa nini unatoka KMC unacheza unaenda Simba hutocheza.
Kutengeneza maisha.
Unaenda unatengeneza maisha. Kwa mfano leo huyu huyu Kijiri Kevin, maisha ambayo alikuwa nayo KMC baada ya kwenda Simba ni tofauti sasa hivi.
Kuelekea kwenye kuboresha msimu wa 2025-26, Simba tumeona baada ya kuacha hao, lakini pia anafanya maboresho ya sajili mbalimbali.
Ni sahihi.
Tatizo kubwa tuliongelea sehemu ya backline.
Ni sahihi.
Kuna tetesi inasemekana bwana wanaongea na moja ya mabeki wa CS Sfaxien ambao alicheza nao kwenye hatua makundi kombe la shirikisho.
Yeah. Yeah.
Moja ya mabeki umri miaka 21, Bala Musa Conte.
Yeah. Conte.
Kwa hiyo tunaona tayari tuna Conte ambaye akifanikiwa kuja ndani ya ligi ya Tanzania labda Simba akaweza kumpata, lakini kwenye kumtafuta huko na Yanga nao wametia mkono.
Yeah.
Unamwona Mo Dewji au GSM anaweza akawini hili dili?
Mchezaji yeyote siku zote anatamani kucheza timu yenye mafanikio.
Kwa maana yako hapo sasa ni mchezaji kuchanga karata zake vizuri. Ni kwenye timu yenye mafanikio au kwenye timu ambayo ina ndoto ya kutimiza yale ambayo anayataka?
Kuna mchezaji mwingine kwamba kama Conte jina lake tayari ni kubwa. Sidhani kama atatamani kwenda timu ambayo kwamba yeye awe tena anakuwa. Atatamani kwenda timu ambayo atashinda vikombe, atatamani kwenda timu ambayo itamfanya hata national team yake asiwe anafikiriwa. Sijui unanielewa.
Yes.
Kwa hiyo kwa hichi ambacho wanakifanya Simba, wanakifanya Yanga, hebu yaani wahakikishe hichi. Sasa hii isiwe kwamba mchezaji mmoja anagombewa na vilabu viwili vikubwa Tanzania. Hii pia inakuwa kwamba hawa ma scout wanafanya kazi gani? Aina ya kina Conte wapo wengi. Sasa sijajua, ila mimi naona Conte kama akienda Simba itawasaidia zaidi kwa sababu Simba tunajua wameondokewa na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo Debola sidhani kama na yeye anaweza kuwa na msimu mzuri pia. Kwa hiyo akija ni mtu ambaye atawasaidia Simba, ila sasa sijajua yeye kichwani mwake anawaza nini, kukua ama kuvaa medali na kuchukua mataji.
Kwa maana hiyo Conte anaweza akienda Simba anaenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza.
Sahihi, sahihi.
Basi hapo ina maana aangalie timu gani ambayo anaweza kupata nafasi ya moja kwa moja. Tukiangalia kwa upande wa Yanga pale katikati una Dickson Job, una nani huyu kapteni Mzanzibari huyu Bakari, I mean Ibrahim Baka, lakini pale katikati kuna watu ambao tayari wamejenga ile combination ya timu.
Yeah. Bakari Ibrahim Baka.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo wachezaji wanatakiwa nao waangalie sehemu gani itaenda kupata usajili wa moja kwa moja wa kuingia kwenye kikosi.
Chemistry.
Sio unataka tu hata timu kubwa yenye mafanikio, inakuwa kidogo inakata.
Hata Yanga anacheza, hata Yanga anacheza. Umemzungumzia Kapteni Jobu, umemzungumzia Ibrahim Baka, unamzungumzia na Mwamnyeto, lakini ukiangalia katika hao wote mabeki ni mabeki wawili tu ambao wanapata nafasi. Na Yanga targeti zao, nilimsikia rais wao Engineer Hersi aliongea kwamba targeti ya kwanza ni kufikia makundi hatua ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama Conte ni mzoefu michuano kama hii ana sahi ni kiungo mkabaji, ila pia unapozungumzia Yanga Aucho Tali, unaona energy yake sahi sahi, ila pia energy yake nani anamfanyia backup?
Conte ni kiungo mkabaji. Ametengeneza kitu kikubwa ndani ya Yanga.
Tumeona alivyoumia Aucho timu kidogo, unamzungumzia kama Aziza Andabwile bado hajafiti, Jonathan tunaona kabisa Mkude hajapata nafasi. Kwa hiyo kama chochote wakikifanya viongozi wa Yanga akija ni itakuwa ni chaguo zuri na pia itakuwa ni sehemu sahihi pia. Hata pia akienda Simba pia bado ni sehemu sahihi kwa sababu Ngoma hayupo.
Kwao.
Yeah.
Jana Simba tumeona wamefanya press na waandishi wa habari. Mambo mengi yamezungumzwa, mambo mengi tunayaona ambayo tayari tushayasikia.
Sahihi.
Wengi wakidai kwamba tatizo lipo kwa mwenyekiti ambaye ni Mangungu.
Okay.
Unadhani hiyo kweli ni tatizo la Simba ama kuna tatizo jingine ambalo Simba wanalijua hawataki kulirekebisha kuelekea kwenye msimu ujao?
Da, mimi siwezi mlaumu Mangungu kwa sababu Mangungu hachezi.
Ehe, yani masuala ya Mangungu na wachezaji sijui timu kutokufanya vizuri, mimi sidhani kama ni sahihi kumpa lawama mzee wetu. Hapo lawama zinabakia kwa wachezaji, kwa sababu mimi naamini mpaka timu inaingia uwanjani ni kila kitu mmepatiwa na uongozi, sijui unanielewa. Ina maana kama mngekuwa mjapatiwa chochote na uongozi msingeingia uwanjani, ila Simba targeti zao zimefeli, kwa hiyo wanamtafuta mbuzi wa kafara, sijui unanielewa, mbuzi wa kafara yeah.
Yes. Simba wanamtafuta mbuzi wa kafara. Na mtazamaji wa FGA TV, unaweza kutuambia, je, kweli Simba wanamtafuta mbuzi wa kafara wa kwenda kumtoa ili wajue ni nini ambacho kilikuwa kinawasumbua? Kiukweli Simba wanahitaji maboresho makubwa sana kuelekea msimu ujao wa 2025, msimu wa 2026, kwani miaka minne wamekosa ubingwa mbele ya mpinzani wao, lakini pia hakuna kombe lolote ambalo Simba amefanikiwa kuchukua msimu uliopita. Unaweza kutoa maoni yako nini Simba wakifanye kuelekea kwenye msimu mpya, lakini unaweza kutoa nini Simba wakifanye kwenye maboresho ya usajili. Je, ni kweli tatizo ni Mangungu ama tatizo ni sajili ambazo wanazifanya au tatizo ni uongozi wa Simba kwa ujumla? Toa maoni yako, tutakuja kuyasoma. Hapa tunafikia tamati ya taarifa zetu za kitaifa. Endelea kufuatilia FGA TV kwa taarifa nyingi zaidi, lakini endelea kufuatilia Sports Recap. Niliyekuendeshea kipindi hichi ni Neema Kayuga, lakini nilikuwa na Joakim Musha ambaye amekuhakikishia wewe unapata taarifa zote za kiundani zaidi.